Nashukuru sana kwa siku ya leo tena ambaye Mwenyezi Mungu ametuwezesha kukutana katika njia hii ya mtandao kuweza kuwapa neno fupi tu kwa ajili ya maisha ambayo Mungu anatupatia. Jambo ambalo nataka nianze nalo kwa haraka haraka ni kwamba umewahi kujiuliza kwa nini we have so many tribes in the world? Why do we have so many tribes? For example, in the country of Israel, tulikuwa na 12 tribes in Israel. Na Kenya as it is now, tuko na more than 43 tribes in Kenya only. So you can imagine how many tribes are there in the world. Lakini ujumbe ambao nataka nikupatie leo ni kwamba eti Mungu husikia na kunena all these tribes. Ati unaongea Kijaluo, Mungu anasikia. Unaongea Kiluhya, anasikia. Kikuyu, Kikamba, Mungu anasikia. Ndiposa unaona Mungu ame penetrate every tribe. Iko na nyimbo za Mungu na iko na Biblia katika lugha yao. What does this mean? Just a recap. Wakati manabii walitoa unabii ya kwamba Yesu atakuja, Mesaya atakuja na atatokea katika Wayahudi, the Jews. So Wayahudi wale wasomi walikuwa wamejua kusema, maana hawa manabii wengi walikuwa tu Wayahudi, walikuwa wanajua Mesaya atakuja, lakini atakuja kwa Wayahudi. That's what they knew it. Na kweli alipokuja, ingawaje wengine hawakujua Yesu amefika, walikuwa bado wanangoja, lakini kumbe amefika. Walikuwa wanajua basi Mesaya atakuwa ni wao tu na ni wao peke yao. This is to say eti Mungu ni wao tu. Sasa walikuwa wanashangaa ya kwamba ati kuna mtu mwingine kutoka Warumi na kabila zingine ati wanaweza kuja kutafuta Yesu. Walikuwa wanasema Yesu si wao because wanachukua neno la Mesaya jinsi ilivyoandikwa katika na wanabii, walichukua Mesaya kama ambaye ni personal wao kwa Wayahudi. So hawangetaka mtu mwingine akaribie Yesu, hawangetaka mtu mwingine asifu Yesu, hawangetaka. And then Mungu akafanya nini? Story hii nataka nikuletee iko katika Matendo ya Mitume chapter 10. And very quickly nataka niseme hivi. Simon Peter ambaye alikuwa fundi wa ngozi na alikuwa Myahudi halisi na alikuwa anajua kazi ya Mungu ya Yesu na alitembea na Yesu. Simon huyu walikuwa hawawezi kueneza neno kwa Gentiles. Neno lao walikuwa wanapeleka tu kwa Wayahudi kwa sababu wanajua Yesu ni wao, ni Myahudi. Mungu basi ni Myahudi. Walikuwa hawataki neno hili liende. Ni kama vile wamanya umuntu mwana mwimani. Mwana mwimani bali ngebintu abwe yenyanga ba azio abana besu batali. Mwana mwimani na mama uwe na Yesu mwana Yesu na ulobi. Sasa Wayahudi hawa hawakutaka neno hili litoke la Mungu kwa watu wengine. Simon Peter huyu akihubiri, na alikuwa mtu mtajiri, alikuwa anakaa coastal line ya sea. Akiona mtu mwingine hangeweza kuhubiri mpaka apate tu Wayahudi ndio wakae chini washare neno la Mungu. Therefore, what does this mean? Ndiposa Mungu kupitia kwa Cornelius. Cornelius hakuwa Myahudi, lakini alikuwa amejua, amesikia ujumbe na anaomba Mungu, na anaomba Mungu, na anaomba Cornelius ambaye si Myahudi. Na hata akiomba Wayahudi walikuwa wanamwangalia, wanaona huyu naye anaomba, mtu anajua huyu anajifanya tu. Until Mungu akampa ndoto huyu Cornelius, ndoto, na akamwambia tuma, kwa sababu Cornelius alikuwa rich man, tuma watu waende waone Peter Simon. Na akafanya hivyo. Nataka niseme haraka haraka kwa sababu time ni kidogo. Na akafanya hivyo, akatuma watu wakaenda. Watu walienda na wakienda kuona Peter huyu ambaye ni Myahudi, Simon huyu, wakakuta naye Mungu tena ametuma malaika, amempa tena huyu ndoto. Haya mambo Mungu alikuwa anataka aunganishe Gentile na Myahudi. Sasa huyu amepata ndoto na huyu amepata ndoto na ametuma watu. Sasa kabla ule akatae wageni, akakumbuka ndoto, akawakubali wageni. Na sio Cornelius alikuwa ameenda huko, ni watu watume tu, ametuma watume. After that Peter akaandamana na hawa ambao walitumwa na Cornelius, wakarudi mpaka Mpaka mji ule, na wakamkuta Cornelius amekaa na jamii yake yote na wanavijiji wote wanamgoja. Hapo ndipo Simon akamuuliza, "Mmeniitia nini?" Na Cornelius akamwambia kwa upole, "Mimi Mungu aliniambia katika ndoto nifanye hivyo, nikutafute uje hapa." On that spot ndo Simon Peter akasema, kumbe Mungu unapenda watu wote. Mimi nilikuwa nafikiri wewe ndio unapenda tu Wayahudi peke yake. Mungu kumbe unapenda mpaka hawa. Sasa mimi ambaye hata kwa roho yangu nilikuwa siwapendi, unanituma nije niwaambie neno lako. Hapa ndiposa Simon akatubu akasema, kumbe neno hili ni kwa mataifa yote, ni kwa kila mtu. Ndiposa Yesu alikuwa amesema pale akiondoka, akamwambia ninapoondoka nitawatumia Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndiye atawasaidia awape nguvu kupeleka neno kwa mataifa yote. Ndiposa nikaanza na kusema lugha yako hata iwe aina gani, Mungu anasikia na anaongea. Ndiposa Holy Spirit aliporudi kwa hawa, kila mtu aliongea lugha yake, kila mtu aliongea lugha. Mungu alimpa lugha ya kuongea, kila mtu alikuwa lugha yake, kwa sababu wakati ule katika Jerusalem tulikuwa na mataifa mingi na tulikuwa na makabila wengi. So God wanted kila mtu asikie, kila aliyekuwa around asikie. Kila mmoja alikuwa anatoka na lugha yake na anapata mtu mwenye anasikia, mwingine anaenda na lugha yake na anapata mtu anasikia. So this is what it means by Mungu kusikia na kuongea lugha zote, na Mungu anapenda kila mtu. Neno la Mungu lazima lifikie everybody, yeyote yule hapa duniani. Asanteni sana.